Kwa mfano you read, well, this is a famous. Tunajifunza Bible study, eh? I like to use a lot of examples, which we do. I did also, eh? Hapo nasema ujinga wangu pia niliouacha. So sio kwamba I am exposing my previous ignorance. Na bado naacha ignorance zingine kila siku. Sawa, eh? Like, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Afu anasema inawezekana mzigo wako. Unaanza kuweka maneno yako pale. Inawezekana uko kwenye crusade, inawezekana mzigo wako ni mke wako anakusumbua. Inawezekana mzigo wako. Najua mizigo unajikuta mzigo wako ulikuwa hujatajwa, mke wako akusumbui, unakaa. Ni madeni. Sema, nadaiwa expressa. Nadaiwa wananisumbua sana. Unasema inawezekana mzigo wako ni elimu. Sema, nakamatwa yui. Inawezekana mzigo wako. Sema, amesema njooni nami nitawapumzisha. Watu wanakuja mbele. Sema, Bwana Yesu. Watu wamekuja kuokoka. Wamekuja kutoa mizigo. Okay, simple question. Mwandishi alikuwa anaongea na nani? Mizigo yao ilikuwa ni nini? Because the text of the Bible cannot mean today what it never meant when it was written. Now, to get a proper application, you have to get what the audience heard and understood. Not what I think I'm understanding. Sawa, eh? And na tunapenda hizo levels kwa sababu kila mtu ataguswa. Uje na sanda ya nani? Sanda ya Lazaro. Oh, sanda ya Lazaro ina tafsiri nyingi kwetu. Akasema Lazaro toka nje, akasema mfungueni sanda mkamwacha aende zake. Sasa tukiwekea hiyo sanda mzee, alikuwa anamaanisha sanda. Sanda. S-A-N-D-A. Sawa, eh? Kwa kwanza elewa ilikuwa ni sanda. Sawa? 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 Mbona hamtaki? Basi amueni mnalotaka. Unajua, okay. Elewa kwanza alikuwa anamaanisha sanda. The Bible can be well applied when you interpret rightly. There is how you apply the Bible. There is applications zipo, lakini sio kutoa nje ya context. Sawa? So if you want healing, don't use a wrong verse. Eh? Don't use what? A wrong verse. Anyway, tutaenda kwenye application kwa sababu tunajifunza principles of Bible interpretation. Tulikuwa wapi jamani?
Aya, ya. Kwenye sanda.
Onoma. Asante. Mpaka sanda imekuja. Onoma, Onoma, jina. Sawa? So your name is not the letters, eh? I have this, hii haijawahi kuniacha. I always like to use this story. Kuna wakati kwenye uchaguzi mwaka 2020, wakati Magufuli alipochaguliwa, hivi alichaguliwa au aliingia madarakani? Mtajaza wenyewe. And this not his place. Okay. Alafu kuna wakati siku moja wasanii waliitwa wakawa wanafanya tamasha. You remember? Wakaimba ya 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 ya, na TV zilikuwa zimeko packed zinachukua matukio. Kuna mtumishi, sijui mtumishi, hivyo hivyo. Wakati yuko jukwani akawa anamsema Adam Mchomvu, if you remember. We know the story. Akawa anasema Adam we bange sana jukwani hivyo. Unajua kilichotokea? Wakati baada ya Adam kupokea mic, kwa sababu amechukia, alimkwetua, ngoja sasa, alimpiga mtama. Hicho ndo Kiswahili, alimpiga nini? Mtama. Kupigwa mtama sio jambo zuri. I don't condone what he did, but that's what happened. Si ndio? Alimpiga mtama. I watched the interview. Aliulizwa kwa nini ulimpiga? Akasema neno moja, analichafua jina langu. Nikasema kwani alichukua tope akapaka akaandika Adamu chini akachafua? So mmeelewa jina sio herufi, eh? Akasema jina langu nililolijenga kwa miaka mingi, tena mbele ya media zote hizo na viongozi wa serikali wana nitazama. Umeelewa maana jina sasa? Kwa alikuwa anajenga nini miaka yote? So the name inajengwa. Si ndio, eh? Jina lako sio herufi lako, herufi lako. Jina lako sio herufi ya jina, sio herufi hizo. Not the alphabet. Jina lako ni what you are building in your life. The reputation.
The accomplishment, what really represent you. Okay, ngoja niulize, kwa jina la Yesu ni nini? His death and his resurrection. Kwa ukisema kwa jina la Yesu Kristo, you are talking about authority of a man who conquered death. A man who came with authority. So when a demon hear you say in the name of, sometimes I may not even say in the name of Jesus and get out. I just say get out. In my consciousness, I'm using the authority I received in Christ. Do I have to say in the name of Jesus for him to get out? Okay, Yesu wakati anatoa alikuwa anasema in the name of whom? He not saying in my name. He just say ondoka na usimtese tena. So unajua sometimes kuna kutoa mapepo unapata shida sana. Siku moja nilienda sehemu watu wakawa wanatoa pepo, watu waliteseka. Ilikuwa ni Easter conference, so nilikuwa nahubiri. Akawa anasumbua. Sasa baada ya kumwambia toka, wako anamwambia maneno, wanatubu kwa ile ukoo, wanatubu, inawezekana, wana haki ya kuingia. Pepo hahitaji haki kuingia kwako. Uwe na haki usiwe na haki. Kazi yake ni kuko torment. Aulizi kwanza na haki. Na laana ya babu. Ana laana ya babu. Hivi unafikiri pepo anakupenda kwamba lazima uwe una laana ndo aje? Kazi yake ni kuharibu. Kwa atakuharibu hata kama baba yako alikuwa smart. Mguu sawa. Hello. I just went there nikasema mnafanya nini? Anasema ili pepo ni ili sugu. Sijawahi kuona kwenye Biblia. Biblia inasema kuna mapepo sugu na mapepo yasiyo sugu. Sisi ndo tunawabatiza. Sema ili ndio ile ambalo limeingia kihalali. Nikamwambia emsogeni hapa. Nikamwambia pepo mtoke na usimrudie tena. Afa akafungua macho, akapona. Nikamwambia kaa chini yule shule. Watu walikuwa wanazunguka, ninatembea, anazunguka zunguka, anajata jata. Unachelewa. Do what? Biblia inasema toeni pepo, sio hojini mapepo. Tena siku ya kwanza Yesu alimhoji, alimdanganya. Unaitwa nani? Jeshi. Tuko wengi. Kwa tuko wengi maana yake nini? Tuko wengi ni jina nani? Wewe unaongea ni nani? Alafu unategemea right information from a wrong source. Baba wa uongo na watoto wake wakuambia ukweli. Ndio maana kuna watumishi wa tunagombanishwa nao huku kwa sababu wanahoji mapepo. Waambia, niambie wapinga Kristo Tanzania. Pepo namuuliza wapinga Kristo Tanzania. Utasikia tu Apostle Shemeji Melayeki. Tushachomewa na pepo. Nani amekutuma? Shangazi yangu, shangazi yake, shangazi yake. Na ndio maana mapepo huwa anajua sehemu ya kupiga. Mashangazi. Shangazi na bibi. Wanajuaga mashangazi na mabibi. Stop interviewing demons. Your mic, if you are a preacher, that mic is for you. It's not for you and demons. Kuna kanisa lingine walikuwa wanahojiwa na Wakristo wanaandika notes. Unasikiza mashetani wanaandika notes. Tuachane nayo. Maana sije ikawa anatupotezea na muda wetu hapa. So specifically, cast out demons. Do what? Cast out demons. Ila tunapenda umbea kweli. Nani amekutuma? Alikuambieje? Ehe. Timua, fanya nini? Timua vyakula kona. Nasema mtumishi anasema ukisema kula kona hata toka maana unaongea Kisela. Wanajua kuongea Kisela ni nini? It's not about the words you say, the arrangement of words, authority behind what you say. Ndio maana kuna Masai anaweza akawa anavunja vocabulary na pepo linatoka. Anavunja lugha kabisa. Kwa damu la Yesu toka. Na anatoka. Hata kama amekosea, inaitwaje ngeli. Ametumia ayua badala ya nini? Uelewa? Au mtu anaweza akawa ametoka Zanzibar asema pepo toka weye, atatoka. Kwa sababu it's not about the sawa eh? It's the authority ndo name. Sawa eh? Maana kuna wadada waweza kukomea mapema, wanasema wakitafuta wanatafuta mwinjilisti mwenye bezi. Hallelujah. Mwiteni huyo. Wajua hicho ndo generator ya kutolea mapepo. No. Authority It's not in the volume. Generator linatoa sauti kubwa lakini limekaa pale. Kuna magari yanakimbia sana hata hatoi sauti. Because the power is not in volume, eh? Yeah. Hata hujasikia. The power is not in volume. Sawa, eh? Sawa, I'm not against volume. I shout when I pray. But the power is not in shouting. It is in authority. What I know about my identity, who I am in Christ, and what I have received is what I'm using. Usichanganye madawa. Tuelewana ndugu zangu? Usichanganye nini? Usichanganye madawa. Ni nafasi yako katika Kristo ndio unayotumia kudeliver. Tulikuwa wapi? Name. So in the name means in what Christ has done, ni sawa? In his death and resurrection ni sawa? Katika kufa na kufufuka kwake ni sawa kabisa. Umeelewa sasa name, eh? So when you are thinking of the name of Jesus, you are talking about his authority, his reputation, his work, his achievement. Alichokifanya. Sawa, eh? The other word ambayo nataka turudi nayo hapa ni ile neno repentance. Sasa sidhani kama muda wetu unatosha kugusa repentance hapa. And repentance and remission of sin shall be preached. Nimesema hivi, one of the problem with reading the Bible is we give the current definition for the usage of the words in the time when the Bible is written. Neno repentance, neno la Greek metanoia. It has nothing to do with regretting. Ukiingia Google ukaandika repent, maana yake feel bad because of what you have done. Sijasema it's bad when you feel bad, yeah? Si ndio, eh? Or say sorry. Repentance imetokana na neno metanoia, ambayo ukicheki neno metanoia imegawanywa na maneno mawili, meta na nous au noeo, meta na noeo. Meta ndo tunapata kwenye maneno kama metamorphosis. Meta, change. Noeo, knowledge. So metanoia will mean a change that comes after knowledge. Kwa hiyo toba itakuwa ni badiliko la ufahamu baada ya kuambiwa kitu ambacho either hukukijua sawa au ukijua kabisa. So like now I'm getting a new perspective. I'm seeing things in the another direction. Sawa, eh? Hiyo ndo repentance. Kwa Wayahudi repentance about Jesus is very important. So kwanza walikuwa wanamuona tu mtoto wa fundi seremala. In resurrection ndo wakaanza kumrecognize kama nini? The Lord and Savior. Kwa to repent means kama ulikuwa unamchukulia Yesu kama mtoto wa fundi seremala, anza kumchukulia kama mwokozi wako. If you do that, you will receive what? Remissions of your sins. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa kutubu inatakiwa ije baada ya nini? Mahubiri, sio chumbani ukiwa umelala. Ukiwa peke yako. Baba natubu, baba. Na unaweza ukasema natubu na usitubu.
Kuhubiria ndo
If you can be reading the Bible alone and then you get, what? I did not see it is this way. That's metanoia. Sio kwa sababu the message of God unaweza ukapata ukiwa unasoma chumbani. Sawa, eh? That I'm just saying information, new information comes in. Sawa, eh? Kama imedondoka kwenye jua sijui sasa, lakini new information should come and perception change. The way you used to perceive, like, no, it's not so. It is this way. Sawa, eh? Sawa. Well, actually, when you are hearing something here and say, what? I did not know that. Kumbe that is this. You are doing what? You are repenting. Kwa tangu uanze hapa umekuwa ukirepent sana. Yes, sir.
Repentance ya padri.
Maybe we should give another name. But if you check the original use of the word repentance will mean change of mind and direction. Actually, mi naonaga ni unafiki kusema sorry Jumapili ili uanze dhambi mpya kuzindua Jumatatu. Hujawahi kurepent. Have you changed the direction? Wewe pause tu ili ukafute Jumapili.
Mwanzo Jumatatu. Imagine kama mimi ni mzinzi. Sawa eh? Sawa eh? Sawa? Ama mtaka kuimagine. Basi tuache hiyo. Watu wanataka kuimagine. Basi mnataka kuimagine ipi? Mwizi. Okay, imagine kama mimi mwizi. Hiyo mnaweza kuimagine hiyo? Aha. That at least you can imagine. But don't imagine too long. Drop it before you get out of here so that you cannot affect me. Okay, that's a joke. So now, kama nikienda sasa nitumie mfano namuibia nani? Kama namuibia mke wangu, sasa nitumie mke wangu. Alafu namuibia, alafu nakuja mke wangu, sorry, nimekuibia, samehe. Alafu nakuja tena kesho, sorry, samehe. Nakuja tena, sorry, samehe. Hii nimerepent au nimefanyeje?
Itabidi mazoea.
Hivi hapo nimerepent? Did I change any direction? Has there anything happen in my mind? Like, what I'm doing is not right. Okay. Kwa mfano, nimeiba mara moja, alafu nikasema, okay, sijaenda kusema sorry. Nikasema what I did was wrong. Niko mwenyewe tu. Sema I will never steal again. Then I stop it. Did I metanoia? Did I change mind and direction? It doesn't start with direction. It starts with my mind. Metanoia, change of mind. Then it is what drives the mind that bring a new direction. Kwa hiyo, when you hear the right message and get a new perspective in thinking, then you are turning into another direction as an activity. Lakini it's mind first. Na ndo maana Petro ametumia sana kwa Wayahudi kwenye Matendo ya Mitume 2, 3, 5. Alafu alipoenda kwa Kornelio akasema kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Hajamwambia Kornelio atubu. Sababu Kornelio alikuwa ni mataifa, he have no problem with Jesus kama Wayahudi. Wayahudi ndio wana shida na Yesu. Si ndio eh? So he just told him believe him. Sasa tunaweza tukaangalia repentance kwa upana wake. Sawa eh? So it is a change of mind. A change of mind. Now, some people can think of confessing your sins. Tutadili nayo huko mbele. Sawa? But confessing sins is not repentance. It's just confessing. I'm a sinner. Okay, then. Have you toba? Hujatubu, si ndio eh? You have not repent. Actually, the word of God has to bring you to the level of repentance. It clean your mind and we see your actions changing. Ngoja nisome baadhi ya mfano mmoja ambao Jesus used. Labda tunaweza tukapiga huu mfano. Kuna ule mfano ambao Yesu alisema, tunaweza kumalizia hapa. Ni nani kati yao alitubu? Ni sura ya ngapi? Ni Mathayo ngapi? Ni nani kati yao alitubu? Ni Mathayo 20 nafikiri na moja. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Where is it? Najaribu kukumbuka hapa. Umeiona? Yohana, Mathayo 21. Mathayo 21. Angalia Yesu ametumia mfano kufundisha repentance. Nataka tuangalie kama does repentance produce actions? Yeah, but you think in a new way and then you get a new direction. Angalia Mathayo 21 mstari wa 28. Can you read that? Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wangapi? Wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Umeona instruction eh? Nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Go and do what? And work in my vineyard. Alafu akasemaje? Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. So I go, then he didn't go. Angalia anavyoelezea. Sasa asemaje? Akamwendea yule wa pili Akasema vile vile, naye akajibu sitaki. Baadaye akatubu akaenda. You see? The second said likewise and answered, said, I go, sir, and went not. Unasemaje? Naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akaenda. Eh? Nilikuwa nasoma Kiswahili. Kiingereza kimeandikaje? Let's read English. But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go to work today in my vineyard. And his answer said, I will not. But afterward he repented and went. Hapa Kiswahili wame exchange, eh? Ame exchange position. SUV. Wamechukua kwanza akapeleka mbili, wa pili akaleta kwanza. Sawa eh? Kwa anasema he said I will not, but afterward he repented and went. So can I see a repentant person? Si ndio eh? So it means alitafakari alafu akaenda. Jesus used that kwenye ile allegory ambayo tunatumiaga kuita mfano wa mwana mpotevu. Akatafakari nafsini mwake, then he went back. Si ndio eh? So he thought of some things. There is a message that came in the mind. So that is repentance. So when the gospel is preached, people change their minds. People receive something new. Sema, wow, I thought I should die trying to be saved. Kumbe it is in the name. Hiyo ndo nini? Repentance. Ambao tungeita leo kwa lugha rahisi believing. Si ndio eh? Kwa hiyo repentance haiji kabla ya taarifa. Toba haiji kabla ya taarifa. Si ndio? The new information, whether it's someone preaching or I'm reading, and then I say, wow, wow, wow. So can you say hata dianoigo ile ya they akafunguliwa akili zao, is that repentance? Yeah, now we are getting it. Ndo maana we say Petro alirepent. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanzoni alikuwa ana hofu. When Jesus rose from the dead, akamfundisha, he never feared again. Akaenda akaambiwa msihubiri kwa jina hili, akasema chagueni wenyewe, tuwatii ninyi, tumtii Mungu au tuwatii wanadamu, maana sisi hatuachi. Kijakazi tu alimwambia uko pamoja na Yesu. Mimi siko pamoja na, I don't even know Jesus. You see? Now there is a change. Actually, it begins with the mind, eh? And then you see his actions. Okay? Okay. So, repentance is what people receive when new information comes. Baada ya kusikia. Ndio maana kwenye Marko 1:16 wame include believe. So believe is mind. Eh? Yes, it's what you hear and you say, yeah, I'm going to consider it and take it as my personal conviction. Angalia kwenye Marko 1:15. Anasema, and saying the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. So a person who repented will be a believer. Repent and believe the gospel. Tuko pamoja eh? Aha. Hiyo ni Mark 1:15. Matthew 12:41. Yesu wakati anazungumza habari za Ninawi, Nineveh. He said, the men of Nineveh shall rise in judgment with this generation and shall condemn it because they repented at the preaching of Jonas. What brought repentance? The preaching of what? Jonas. Umeelewa eh? So what comes first before repentance? The message. And behold, greater than Jonas is here. So now we can say, to repent is to respond to the message. The famous use of repentance is to ask for forgiveness when you have done anything wrong. That's the famous use of it. But if you check metanoia, it is not true at all. Repentance is not the result of what you have done, but what you have heard and understood.
Message will go ahead. Tutaangalia kwenye wiki ijayo, tutaangalia kwenye Matendo ya Mitume namna ambapo the word repentance was used and how people responded kwenye Matendo ya Mitume. Sababu tunaangalia how did apostles preach about what? Repentance with the message. Sababu ukiona kwenye Matendo ya Mitume 2:37 na 38, Peter preached first. Si ndio eh? Alafu akauliza, ndugu zetu tutendeje basi? Wakasemaje? Tubuni. Kwa tutendeje? Baada ya kwamba wamechomwa, wamehubiriwa, mliyemuua amefufuka, yeye ndio mwokozi wenu, nini na nini, tutendeje basi? Then repent. Does it mean cry? Okay? Tuko mpaka hapo eh? Repent. Alafu akahubiri kwenye sura nyingine ya tatu baada ya yule kiwete kutembea. When the lame walked, what happened? People gathered in the Solomon porch. Did he preach there? He preached. Tutachambua kesho kutwa. He preached. Alihubiri, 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 akasema, akawaambiaje? Repent and be baptized that your sins may be blotted out. Kwa nini? Unaona effect ya repentance, your sins will be blotted out. Sawa? So tutaangalia matumizi kwenye the book of Acts, how they preach the message and how they use the word repentance. Kwa sababu kwenye Luka 24:47 Yesu asemaje? Na habari ya toba na msamaha wa dhambi zitahubiriwa kuanzia wapi? Yerusalemu na mataifa yote. Sawa eh? Tuko pamoja eh? Well, that's very important. Lazima tucheki, tucorroborate na matumizi kwenye Matendo ya Mitume. How is the word repentance used? Let me tell you something. The problem when you read the Bible, we use Google. Google is not a Bible dictionary. Do you know we have Bible dictionaries? Umewahi kuona Bible dictionary? Do you know many Christians doesn't what? Even some of us preachers, we don't use it. Nikiwa sielewi neno, naingia wapi? Google. Google itasema kile ambacho kinajulikana umataifani. Si ndio eh? Kwa repent tumetumia Google meaning, Macmillan Dictionary, Webster Dictionary to give the meaning of it. Like feeling sorrow. Did I say feeling sorrow is bad when you have done something wrong? No. Is that repentance? No again. Sawa ndugu zangu. Mbona mmekasirika? Are you here? Can we close? We have 15 minutes, right? Tunaweza kumshukuru Mungu alafu tufunge? Mna maswali mengi eh? That's good. When there are many questions, is people are thinking. Na niliwasema usiache akili yako wapi? Nyumbani. Kwa sababu here we will entertain your thinking and it will help you a lot. Can you pray for yourself a bit? Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity to open scripture, to check the message of salvation in Christ Jesus. Then we saw the message that saved humanity is that Christ died for our sin and he rised in the third day. And scripture says Jesus came to save humanity from their sin. That's our salvation. As we continue to expound scripture here, we are going to see these realities day by day until we know the plan of God rooted in scripture, not from the prejudice, what is the street, what people speak, but the reality of what the scripture explains. In the mighty name of Jesus. Thank you because you are giving us the moment that we continue to think and ponder this message until we all become in the fullness of Christ and our minds continue to receive the revelation of what Christ has done. Amen. Mebarikiwa sana.
Repentance. Kitu kipya kabisa kimekuja tena kwenye vichwa vyetu leo. Nimebarikiwa binafsi. Naamini na wewe umebarikiwa. Tuna safari nzuri ambayo tunamwamini Mungu ataendelea kutufundisha kila siku. Usiache kutufuatilia wiki ijayo. Lakini pia kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa. Usisahau kubonyeza alama ya kengele. We always say excellence is our portion. Mafanikio ni sehemu ya maisha yetu, ni sisi. Mungu akubariki sana.